Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Ni wimbo wa taifa la Tanzania. Kwa mara ya kwanza uliimbwa mnamo mwaka 1961 kufuatia uhuru wa Tanganyika kutoka kwa milki ya Uingereza. Jina la Mungu Ibariki Afrika linatokana na maneno yake ya kwanza, japo kwa kizazi hiki cha kidigitali wengi hawafahamu asili ya wimbo huu. Msikilizaji na mtazamaji wa Positivity, karibu katika makala hii iliyojikita kuangazia juu ya chimbuko na asili ya wimbo wa Afrika. Wimbo huu wa Afrika asili yake ni wimbo wa Nkosi Sikelel Afrika wa Afrika ya Kusini. Enoch Sontonga ndiye mtunzi wa wimbo huu mnamo mwaka 1897. Sehemu ya wimbo huu hutumika pia katika nyimbo za taifa za Afrika Kusini na Zambia. Huko nyuma ulitumiwa kama wimbo wa taifa la Zimbabwe. Mungu ibariki Afrika. Wimbo wa Nkosi Sikelel Afrika ni lugha ya Afrika ya Kusini. Kwa lugha ya Kiingereza ni God Bless Africa. Ulitungwa na Enoch Sontonga ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini na baadaye kutafsiriwa kwa lugha rahisi ya Kiswahili na Kanali Moses Nnauye kuwa ni Mungu Ibariki Afrika. Ulikuwa wimbo wa African National Congress walipokuwa wanapambana na ukandamizaji wa makaburu kama maombi yao kwa Mwenyezi Mungu. Licha ya wimbo huo kutumika huko Afrika ya Kusini, umeimbwa pia katika nchi nyingine kama vile Zimbabwe, Namibia, Botswana, Eswatini, Lesotho na Malawi kwa miaka mingi. Hata kabla ya kuundwa kwa chama cha TANU, yaani Tanganyika African National Union, kuanzishwa mwaka 1954, wimbo huu wa Nkosi Sikelel Afrika ulikuwa unaimbwa Afrika ya Kusini, kama vile chama cha Afrika ya Kusini African National Congress kilianzishwa miaka mingi kabla ya chama cha TANU. Kwenye mkutano wa kwanza wa kuanzishwa chama hicho waliimba Nkosi Sikelel Afrika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa bado hajazaliwa. Chama kilichoanzishwa kiliitwa South African Native Congress chini ya uongozi wa John Dube na baadaye kubadilishwa jina na kuitwa African National Congress. Kuanzia mnamo mwaka 1925 wana ANC, yaani African National Congress, walichagua wimbo huo wa Nkosi Sikelel Afrika kama wimbo wao wa taifa na bado wanaimba hadi hivi leo. Katika nyimbo za mataifa yetu ya Kiafrika hakuna wimbo mwingine unaojulikana kama wimbo huu.
Hata katika nchi za Afrika ya Magharibi, watu wengi wanajua Nkosi Sikelel Afrika ni wimbo gani na unamaanisha nini. Hata Kenya wanaimba wimbo huu, unaimbwa na unafahamika katika nchi nyingi, hata kaskazini mwa bara hili. Ukienda Misri, Algeria na nchi nyingine huko, utawakuta watu wengi wanaojua kuhusu Nkosi Sikelel Afrika. Enoch Sontonga alitunga wimbo huu kama wimbo wa kanisa katika lugha yake ya Kixhosa, kama wimbo wa bara lote, na ndiyo maana alisema Nkosi Sikelel Africa, God bless Africa, na si God bless South Africa. Alipotunga wimbo huu mnamo mwaka 1897, haukuimbwa hadharani mpaka ilipofika mnamo mwaka 1899 uliimbwa kanisani kwa mara ya kwanza. Halafu baada ya miaka 13 hivi uliimbwa tena kwenye mkutano wa kwanza wa South Africa Native Congress. Hata Watanganyika wengi waliokwenda kufanya kazi migodini Afrika ya Kusini mnamo mwaka 1940 hadi 1950 waliujua wimbo huu. Walikuwa wanauimba Nkosi Sikelel Afrika pamoja na watu wa Afrika ya Kusini walipokuwa huko na waliporudi Tanganyika. Watanganyika wengi mara baada ya kupata uhuru walikuwa na wimbo huu nchini Tanganyika, ikiwa na jina la Enoch Sontonga ambaye ndio mtunzi wa wimbo huu. Ilikuwa katika lugha mbili, ya Kiingereza na Kiswahili, na kichwa chake kilikuwa ni Mungu Ibariki Afrika, God Bless Africa, yaani Nkosi Sikelel Afrika. Tanganyika na baadaye Tanzania ilikuwa na wasiwasi kuhusu machafuko ya kidini kati ya Wakristo na Waislamu. Baada tu ya uhuru, ilikuwa ni sababu ya marejeo ya kesi za kiserikali na viapo rasmi. Maneno ya Mungu Ibariki Afrika yalikusudiwa kumaliza machafuko hayo ya kidini kwa kujumuisha maoni tofauti ya kidini. Wimbo huu huimbwa kila siku katika shule za Tanzania, ikiwa ni waraka uliotolewa mnamo mwaka 1998 na aliyekuwa kamishna wa elimu wa taifa la Tanzania. Ulipendekezwa kuimba wimbo huo kama wimbo wa taifa kama njia ya kukuza uzalendo kwa vijana. Nyimbo nyingi za Enoch Sontonga zilikuwa nyimbo za huzuni kuhusu maisha magumu ya Waafrika chini ya utawala wa wazungu waliokuwa wakiwakandamiza Waafrika. Wimbo wake wa Nkosi Sikelel Afrika ulitokana na maumivu hayo ya Waafrika, ingawa ulikuwa wimbo wa kuwapa tumaini kwamba hawako peke yao, Mungu yuko nao au yuko nasi, ingawa tunaumia na kuteswa na wanaotutawala kwa mabavu. Wimbo huo wa Nkosi Sikelel Afrika uliwekwa kwenye sahani ya santuri kwa mara ya kwanza huko London mnamo mwaka 1923. Uliimbwa na Solomon Plantage, mwimbaji maarufu wa Afrika ya Kusini, ambaye pia alikuwa mmoja wa Waafrika walioanzisha chama cha South Africa Native Congress. Ni wimbo wa Tanzania kwa sababu Afrika ni moja. Hivyo hawakuiba wala kuazima wimbo huu kwa kufanya wimbo wa taifa. Ni wa watu wa Afrika ya Kusini na wa nchi nyingine zote za Afrika vile vile. Utunzi wa wimbo huu unaonyesha umoja na undugu wa Waafrika. Ndio maana kulikuwa hata na vyama vilivyopigania uhuru ambavyo majina yao yalifanana na yalikuwa karibu sana. Kwa mfano, African National Congress ANC iliundwa Tanganyika na kuongozwa na Zuberi Mtemvu na katibu wake mkuu John Chipaka. Chama hichi kilikuwa na jina sawa na chama cha Afrika ya Kusini cha kina Mandela. Pia chama cha kwanza kupigania uhuru Northern Rhodesia kiliongozwa na Harry Nkrumah. Kilikuwa kinaitwa African National Congress na kiliendelea kuitwa hivyo hata baada ya wanachama wengine kuondoka na kuunda chama kingine. United National Independence Party chini ya uongozi wa Kenneth Kaunda. Kenya kulikuwa na Kenya African Union, yaani KAU, kabla ya Tanganyika African National Union, na baadaye KAU Ilibadilika jina kidogo na kuitwa KANU. Na ndugu zetu Zimbabwe waliunda chama kilichoitwa ZANU mara baada ya baadhi yao pamoja na Robert Mugabe kuondoka na kuachana na ZAPU. Majina hayo katika nchi mbalimbali yanafanana kwa sababu Waafrika wanajiona ni ndugu bila kujali kabila, rangi, dini au asili, lakini pia inaonyesha uzalendo na ushirikiano wao. Wimbo huu wa Mungu Ibariki Tanzania mara nyingi huimbwa pale kunapokuwa na tukio au sherehe ya kitaifa yenye uwepo wa viongozi wa kitaifa, lakini pia panapokuwa na ugeni nchini kwa lengo la kuenzi na kudumisha umoja wa Afrika na hata kuashiria amani ndani ya taifa la Tanzania. Msikilizaji na mtazamaji wa Positivity Online, hadi kufikia hapa sina la ziada ndani ya makala hii. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Maureen Samson.